Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Yes. Dr. Muhammed Zahran Salim.
I'd like to invite some friends of ours from Bristol that have made the trip all the way down. Former Mayor Tom Aditya, amazing, amazing community member in the Southwest, and Councillor Yasin to the stage, please. And gentlemen, I'll ask you to present the award. And can we have the winner for the 2024 Unsung Hero Award is
Dr. Muhammed Zahran.
Yes. Dr. Muhammed Zahran Salim. All the way from Tanzania, working hard with communities from East Africa. He is not here, I understand, but he has a very strong connection somewhere on his behalf, and that's his son. The son, please come forward to pick your dad's award. Fantastic. As I said earlier, Dr. Muhammed Zahran works really, really closely with East African community. He's originally from Tanzania. We are so happy and so proud of him. Yeah, do you want to say something on behalf of Daddy?
Yeah, good evening, everyone. Unfortunately, my father couldn't be here today, but us as his family were accepting his award on his behalf. He just wanted to extend his thanks to everyone that voted and to the organization for acknowledging and appreciating all the members of our Swahili community. Thank you very much.
Okay, congratulations to him. And oh, sorry. Sorry, I can see you. Oh, the excitement, you know, it's the excitement. I'm really sorry. Yeah. The picture.
Kipande hiki kigumu kuona. Simu yangu pia na ndio ilikuwa na SPD kwenye news.
Everybody? Okay, once again, congratulations to Dr. Zahran.
Nimefurahi sana kupokea tuzo hii na ingawa nimewakilishwa wakati sipo UK kwa sababu ya dharura ambazo haziwezi kuepukika, lakini furaha yangu ni kubwa sana kwa kupata ushindi huu wa SJA Unsung Heroes 2024. Ushindi huu ni una maana kubwa sana kwa sababu una acknowledge kazi ambayo mimi nimekuwa nikiifanya kwa muda mrefu sana nikiwa UK. Kwanza kwa nyanja za community work ambayo nimekuwa nikiifanya kwa muda unaozidi miaka 20. Vile vile katika nyanja yangu ya kitaalamu ya profession yangu kama daktari, katika nyanja za public health na vile vile katika fani yangu ya speciality katika mambo ya tunaita substance abuse au madawa ya kulevya. Kwa hivyo kupata acknowledgement kama hii mwaka huu wa 2024 kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na ni furaha kubwa kwangu kuweza kutambulika tuzo hii. Ni ushindi wa community na ni ushindi wa East Africa kwa ujumla. Kwa hivyo hili limenipa faraja kubwa sana kwamba jamii ya East Africa iliyopo UK imeweza kutambuliwa katika fani hizi zilizotajwa kwa mwaka huu wa 2024. Kwa hivyo kwangu mimi ni furaha kubwa sana, na si furaha kwa upande wangu tu, lakini hata wale ambao walifanya kazi kubwa sana ya kunipigia kura kuweza kufikia hapa, na nafikiri Swahili Voices niipe shukrani za dhati kwamba ilishiriki kikamilifu katika kukamilisha hili.
Dr. Muhammad Zahran ateuliwa tuzo ya Sema Jambo, aomba kura zenu.
Katibu mkuu wa jumuiya ya East African Foundation ya hapa Uingereza Bwana Mohamed Zahran ameshinda tuzo ya shujaa asiyesikika katika mashindano ya Sema Jambo yaliyofanyika hapa London wiki hii.
Kwa hivyo kwangu mimi ni furaha kubwa sana, na nina furaha zaidi kwamba si furaha kwangu peke yangu, hata wale ambao wamenipigia kura nafikiri watapata faraja kubwa kuona kwamba kura zao zimeleta matokeo kama haya.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.